Sema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Wapendwa, natamani tena tutiane moyo. Tunalijenga kanisa la Mungu mahali hapa. Hii ni madhabahu ambayo tumeichagua. Kuna watu wengine wamechagua madhabahu nyingine. Na wewe unajua mahali penye madhabahu pana agano, na mahali popote penye agano kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumechagua mahali hapa kuliweka jina la Mungu wetu mahali hapa. Sisi tumechagua hapa kukusanyika. Sisi tumechagua hapa kuja kuabudu. Sisi tumechagua hapa kuja kusifu. Tumechagua hapa kuja kukutana na Mungu wetu mahali hapa. Ni jambo jema sana na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio madhabahu tuliyochagua, na Mungu ametuweka hapa kwa kusudi, hajatuweka Kwembe hapa kwa bahati mbaya. Sasa tunapokuja kwenye madhabahu ya Mungu, hakikisha ya kwamba unalenga kukutana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile nguzo ambayo umeijenga, kwenye ile sadaka ambayo umeiachilia, hiyo ni uwakilishi katika madhabahu kwamba na wewe ni miongoni mwao katika madhabahu hii. Anasema akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumjengea Bwana madhabahu kuna agano hapo, lakini agano ni nini? Ni makubaliano, ni mapatano. Najua kila mtu ndani ya moyo wake kuna kitu anazungumza huko moyoni. Inawezekana wengine hawakioni wala hawakijui. Endelea kumpenda Bwana na endelea kufanya kile ambacho unakisikia ndani ya moyo wako, kwa sababu hapa umekuja kumwabudu Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna wakati nilifundisha hapa nikasema, unapokuja kwenye madhabahu, lenga kukutana na Mungu, tamani kukutana na Mungu kwenye jambo lolote unalolifanya la kimadhabahu, usifanye kwa mazoea. Nisaidie kumwambia jirani yako, usifanye kwa mazoea.
Usifanye kwa mazoea.
Sasa huyu Ibrahimu tunaona Mungu anamwambia kwamba nimekupa uzao wako ndio utakaomiliki katika nchi hii. Na tunaijua ahadi ya Bwana juu ya Ibrahimu, na ni baba wa imani. Tunapozungumzia mababa wa imani, Ibrahimu ni baba wa imani. Sasa unajua kuna ahadi ambayo amempa ya kwamba kuna mahali uzao wake utaenda, utaingia. Na tunajua wana wa Israeli waliingia kwenye ile nchi ya Misri, kwenye Kutoka ile sura ya pili. Naomba tusome sura ile ya pili, Kutoka sura ile ya pili mstari ule wa 24. Kutoka sura ile ya pili, nilikwambia ni umuhimu wa kuweka agano, lakini nazungumza kwa kidogo sana, kuna mahali tunataka kufika kwa dakika chache. Kutoka 2 mstari ule wa 24. Anasema neno la Bwana, anasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Tunaona habari ya wana wa Israeli wameingia katika nchi ya utumwa, na ni miaka 400 wako pale kwenye nchi ile ya utumwa. Na tunajua kabisa Mungu alishamwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utaenda, kuna mahali wataingia, watapita hapo. Lakini pamoja na kwamba wataingia hapo kwenye nchi hiyo, pamoja na kwamba watapitia mambo magumu, lakini nitakuwa pamoja nao na nitawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa amepatana na Ibrahimu. Na tunaona sasa wana wa Israeli wakawa wameingia kwenye nchi ya Misri. Wewe unajua waliingiaje pale Misri na kukaa kwa muda mrefu katika nchi ya utumwa? Kwa kupitia Yusufu. Si tunajua habari za Yusufu, wapendwa. Kwa hivyo alipoingia pale, na Yusufu kweli alikuwa amepata kibali sana. Katika safari ya maisha ya Yusufu kuingia Misri, alipata kibali kila eneo alilokaa. Na alipofika pale, tunajua kilichomsababisha Yusufu aweze kupanda cheo apate ile nafasi ni kwa sababu ya kutafsiri ile ndoto ambayo ilimsumbua Farao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amekalimani ile ndoto, basi akawa ameahidiwa na kweli akapata ile nafasi, akapata cheo. Na alipopata cheo, basi wakati wanaendelea kukaa pale, njaa ikawakumba ndugu zake. Ndugu zake wakaja Misri kwa kutafuta chakula, na ndipo walipokutana na ndugu yao. Na walipokutana na ndugu yao, ndugu yao akawatambua. Alipowatambua, basi maisha Wakakaa pale na Mungu asante. Farao akamwambia Yusufu, kwa kweli kwa sababu umepata kibali eneo hili la Gosheni, basi njoo na ndugu zako watakaa hapo. Huo ndio ukawa mwanzo wa wana wa Israeli kuingia kukaa pale Misri. Sasa wamekaa pale Misri, wamekaa, maisha yanaenda vizuri, mambo ni mazuri, Yusufu ana nafasi nzuri. Mfalme aliyeko hapo anamtambua Yusufu na anatambua mambo Yusufu ambayo amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua na wakati ninazungumza hivi, na wewe unatambua nafasi uliyoko nayo na cheo ulicho nacho na bosi uliye naye anakutambua sasa, anakufahamu. Lakini yakaja majira sasa ambayo Farao amekufa. Hebu sema Farao amekufa. Yule aliyekuwa anamfahamu vizuri Yusufu, aliyekuwa anajua kuingia kwake, aliyekuwa anajua kutoka kwake, aliyekuwa anajua familia yake, mambo yaliyoipata familia mpaka ikapelekea kuja kukaa Gosheni, amefariki. Na hapa hatuna mji udumuo. Bwana asifiwe. Kumbushe ndugu yako, mwambie kumbuka nafasi ulionayo.
Kumbuka nafasi ulionayo.
Alafu mwambie itumie vizuri.
Itumie vizuri.
Alafu mwambie tena kumbuka fursa unazopata.
Kumbuka fursa unazopata.
Alafu mwambie zitumie vizuri.
Zitumie vizuri.
Yusufu yuko na ndugu zake pale, wanaendelea na maisha. Lakini kumbe wakati wanaendelea, ameinuka Farao sasa asiyemjua Yusufu. Na yeye alipofika pale, cha kwanza akaangalia mambo yanavyoenda. Katika kutizama kwake, mtu yeyote anapopata nafasi au anapoenda eneo ni jipya au nafasi ni mpya, lazima afanye tathmini. Nini kinaendelea hapa? Mambo gani hapa? Hii ofisi ikoje? Hapa mahali pa kazi hapa pakoje? Hili eneo likoje? Pole wewe ambaye unaenda kwenye eneo ufanye utafiti. Unapofanya utafiti, wakati mwingine inakusaidia jinsi ya kuishi hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali unakaa, hao watu wana tabia gani? Wana tabia za maneno. Unajua hawa wavivu, roho ya uvivu imekaa, utakuwa unajua kitu cha kuomba. Sasa hawa watu wako wanaendelea, Wayahudi wanaendelea na maisha yao. Kumbe wakati wanaendelea na maisha yao, Farao aliyeinuka ameshafanya tathmini, akagundua kwamba wanazaliana sana. Hawa Wayahudi wanazaliana sana, alafu wanaongezeka sana. Akaita kikao cha dharura. Hebu sema kikao cha dharura.
Kikao cha dharura.
Kile kikao cha dharura alichoita, akawaambia katika hiki kikao, Bwana, kuna mambo machache hapa natamani tujadili. Hawa watu ninaona, ukisoma kwenye Kutoka utaona anasema hawa watu wanaongezeka sana. Sasa kama wanaongezeka sana, lazima tuwe na mpango mkakati. Tusipokuwa na mpango mkakati, watakuja baadaye watasaidiana na adui zetu, alafu watatuondoa. Kwa hiyo lazima tuwe na mpango mkakati. Wakakaa wakaweka mpango mkakati. Walipoweka mpango, wakaweka na wasimamizi. Hebu sema wasimamizi.
Wasimamizi.
Wasimamizi ambao watasimamia huo mpango ili huo mpango uliowekwa uweze kutekelezwa. Sasa tunapoingia kwenye Kutoka ile sura ya 2 mstari ule wa 24, unaona sasa, natamani nizungumze kidogo hapa juu ya mateso. Unaona sasa hapa hawa watu wamefika mahali tayari, ghafla maisha yamebadilika, mambo yamebadilika, kibao kimebadilika, ghafla upepo umebadilika, ghafla mambo yameanza kuwa magumu sana. Maisha yameanza kuwa ya uchungu, maisha yameanza kuwa ya maumivu. Walipokuwa wametoka, wakati wanaingia pale, kumbuka waliingia, walipokelewa kwa kishindo, na wakati wanapewa eneo la kuishi, kumbuka Yusufu ndiye alikuwa msimamizi, kwa hiyo kila kitu kilikuwa sio shida. Lakini ghafla mambo yamebadilika, mpango mkakati uliowekwa unaanza kufanya kazi. Sasa kabla sijaingia kuzungumzia kidogo hapa, niseme kwamba mateso ni nini? Mateso ni nini? Kumbuka nimekuambia umuhimu wa agano, lakini nataka niseme kidogo mateso ni nini? Mateso ni hali anayopitia mtu katika maisha yake ambayo humsababishia maumivu na mahangaiko katika mfumo mzima wa maisha yake.
Kuna aina mbili za mateso. Kuna mateso ya kujisababishia mwenyewe, lakini kuna mateso ya kusababishiwa. Ya kusababishiwa na waliokutangulia au ya kusababishiwa na watu wanaokuzunguka. Mateso ya aina ngapi? Yale ambayo unajisababishia mwenyewe. Lakini aina nyingine ni mateso ya kusababishiwa na waliotangulia. Waliotangulia wanaweza wakawa ni kwenye familia, wanaweza ikawa ni kwenye ukoo, wanaweza ni kwenye ofisi. Waliotangulia wanaweza wakawa ni kwenye eneo unaloishi, waliotangulia wakasababisha mateso. Kwa hiyo kuna aina mbili za mateso. Sasa hili eneo ambalo tunalisoma kwenye hiki kipande, tunaona mateso ambayo yamesababishwa, wamepangiwa mpango mkakati, agenda imewekwa, na tunaona kilichowakuta wana wa Israeli katika maisha yao, namna walipokuwa wanaenda, walivyokuwa wanaishi maisha, ghafla yamebadilika, yamekuwa ni maisha ya mateso, yamekuwa ni maisha ya maumivu. Jambo ninalotamani kulisema hapa ni nini? Kabla ya wewe kupitia kwenye wakati wowote mgumu, kabla ya wewe kuingia kwenye mateso, kuna mahali, kuna mambo yamezungumzwa juu yako, kuna matamko yamepita juu yako, kuna agenda zimepita juu yako, kuna vikao vimefanyika kwa siri bila wewe kujua. Hawa Wayahudi hawakuwa wanajua kama mfalme ameita kikao cha siri, hakujua. Walikuwa wanaendelea tu, wanashangaa mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema usiwe na mazoea kuja kwenye madhabahu kwa mazoea. Huwezi ukajua kuna agenda gani zinapangwa. Hivi wewe uliwahi kufikiri kwamba huyu mama mwenye mtoto wa pekee aliwahi kujua kwamba kamatia? Usiseme tu amemaliza chuo. Endelea kumfuatilia na kumkumbusha Bwana juu ya agano uliloweka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpango mkakati unatengenezwa. Mpango umetengenezwa, agenda zimewekwa. Agenda ya kwanza, tuwatendee kwa akili. Hebu sema tuwatendee kwa akili. Maana yake nini? Ili wasije wakashtuka. Yaani wawatendee kwa akili sana. Na wewe unajua mpango uliokuwepo mmojawapo ni kuhakikisha watoto wote wa kiume wanaozaliwa wauawe. Asante Yesu kwa sababu anafuatilia agano. Haleluya. Anafuatilia agano. Akawa anasema nyie pangeni mipango, lakini mimi nitafuatilia. Wameweka mipango yao. Nikuulize, mama yake Musa alitoa wapi ufunuo wa kutengeneza kisafina? Alipata wapi ufunuo wa kumficha yule mtoto? Alipata wapi ufunuo wa kwenda kukiweka kile kitoto na kukifuatilia? Anafuatilia aone yule mtoto yatakayompata. Akamwambia na dada yake, nenda chungulia, fuatilia. Akafuatilia. Alipofuatilia, binti Farao anakuja kuoga. Nani alijua kwamba binti Farao angekuja maeneo yale ambapo kisafina kipo? Ni kwa sababu Mungu anafuatilia agano. Ibrahimu aliweka agano na Mungu. Hata kama wameingia kwenye mateso, Mungu yuko nyuma anafuatilia agano. Nataka nikutie moyo katika ibada hii. Inawezekana kuna mahali unapita, lakini nataka nikukumbushe Mungu atalifuatilia agano lake na wewe. Haiwezekani uje kwenye hii madhabahu umeachilia sadaka, uwakilishi wako mahali hapa, alafu Mungu akuache. Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Musa jinsi alivyoenda mpaka Musa anakuja kuwa sasa, anakuja kuinuka kwa wakati wa Mungu kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Mungu anasema nimesikia kilio chao, nimesikia maumivu yao, nimesikia msiba walio nao, nimeshuka. Hebu sema nimeshuka. Mungu anasema nimeshuka ili niwaokoe. Wamepanga mpango, akawaambia watendeeni kwa akili, watendee kwa akili. Kumbe kuna watu wamebana mahali wakutendee kwa akili. Hujawahi kuona mtu yuko kazini ana nafasi yake nzuri, lakini kuna watu wanazunguka taratibu kama panya, wanang'ata.
Wanang'ata na kupuliza, tumtendee kwa akili asije akashtuka. Mpendwa, unapokuja kwenye madhabahu ya Bwana maanisha, kwa sababu kuna wanaotenda kwa akili. Hao wanaotenda kwa akili hawatakuweza ikiwa una agano lako na Mungu aliye hai. Na ujue ya kwamba hakuna mtu anayeweka agano kwenye madhabahu isiyo na faida. Ndio maana kama kuna watu hapa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, acha mara moja. Unapoteza muda. Usipoteze muda. Weka kwenye madhabahu yenye faida, alafu uje umkumbushe Bwana. Haleluya. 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 Kumbe kabla wewe hujapitia mahali pagumu, kuna mpango mkakati umetengenezwa. Lakini ashukuriwe Mungu asiyetuacha kuwa mawindo kwa maadui zetu. Yeye ambaye hatalala, yeye ambaye hatatuacha tuangamie, atakuwa pamoja na sisi. Basi tunaona mpango alioweka wa kwanza, maazimio kwenye kikao, tuwatendee kwa akili. Azimio la pili, wasije wakaongezeka. Azimio la tatu, wasije wakashikamana na maadui zetu, alafu baadaye wakaja wakatutoa kwenye nchi. Azimio la kwanza, tuwatendee kwa akili. Azimio la pili, wasije wakaongezeka. Wewe hujawahi kuona vita ya mtu ambaye yuko kwenye maongezeko? Yaani kwa sababu ya uchumi umekaa vizuri, unashangaa vinainuka vya kuinuka. Unasema hivi vimetoka wapi? Kumbe kuna mpango mkakati unaofuatilia. Sasa huu mpango mkakati ambao waliupanga ulifungua maisha mapya, msimu mpya kwa Wayahudi. Wakapata maisha magumu sana. Siku moja nilikuwa naangalia filamu ya Moses, maisha ya wana wa Israeli. Nikaangalia jinsi walivyokuwa wanafanyishwa kazi ngumu, alafu kufanyishwa kwa ukali, kazi ngumu alafu kwa ukali, hakuna kupumzika. Ukitaka kupumzika unalo, wanapigwa kweli kweli. Kazi ya kujenga, kazi ya kufyatua matofali, kazi ya kukata nyasi, hakuna kutulia, hakuna kupumzika. Ninapozungumzia mateso, ni kweli yalikuwa mateso kweli kweli, mateso kweli kweli, na walitumia akili sana, walitumia akili sana. Lakini ninachotamani kusema, haijalishi mateso ambayo walipitia, Mungu alikuwa anafuatilia agano aliloliweka na Ibrahimu. Na mimi nikasema hivi, kama Mungu alifuatilia agano miaka 400, vitabu vya historia vinasema mpaka miaka 430 wana wa Israeli wako kwenye nyakati hapo, kwenye mchakato, lakini kwa sababu agano lipo pamoja na wao, Mungu analifuatilia. Mungu aliwatoa. Mungu aliwatoa kwenye mateso. Mungu aliwatoa, aliwatokea. Akasema nitashuka. Ndio akamuinua Musa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli. Unga mkono kama tuko pamoja. Nataka nikuambie neno hili. Kama Mungu aliwatetea na akawatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa, mwaka huu akukumbuke na wewe. Nasema mwaka huu Mungu akukumbuke. Akumbuke agano uliloweka na Mungu. Akumbuke sadaka ulizoachilia kwenye madhabahu hii, akutokee. Mimi sijui unapita kwenye mateso gani. Mimi sijui unapita mahali gani. Lakini ndani ya moyo wangu ninachotamani Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu wanaweza wakakusahau. Si unakumbuka hata Yusufu walimsahau? Alitafsiria baadhi ya watu ndoto kule gerezani. Akamwambia yule mmoja, ukienda ukifanikiwa unikumbuke. Lakini yule mtu alimsahau. Wanadamu wanaweza wakakusahau, lakini agano halitakusahau. Wanadamu wanaweza wakakusahau, marafiki wanaweza wakakusahau, lakini nataka nikwambie agano litakutoa ulipokwama. Agano litakufuatilia. Kuna watu hawajaelewa. Nasema hivi, Watu wanaweza wakakusahau, marafiki wanaweza wakakusahau, lakini agano uliloweka na Mungu litakufuatilia. Anasema atakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga tena mkono kama tuko pamoja. Watu wanaweza wakakusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Marafiki wanaweza wakakusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Wapendwa wanaweza wakakusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Niliwahi tena kushuhudia hapa, nilikaa Muhimbili mwaka mzima na uguzi, mpaka wakaniita mwenyekiti wa wodi. Biblia nikifika mahali pengine siwezi kuifungua kusoma kwa sababu ya mazingira. Ile akiba ya neno lililoko moyoni, hilo ndilo nilikuwa ninatembea nalo kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Ninaingia, nafika mahali mtoto ameingizwa ICU. Ninaingia namwangalia yule mtoto, sina chochote cha kuweza kukibadilisha. Unajua kuna wakati una fedha lakini huwezi kufanya chochote. Mtu yuko ICU anakula kwa mpira. Ninaenda tu namwangalia tu nasema kila siku, kila siku, hata macho hayaoni. Biblia ukifungua huwezi kusoma. Tunaposema kupita kwenye mateso, kuna watu hawaelewi kwa sababu hujapita kwenye mateso. Lakini nataka nikwambie kuna nyakati hata kufungua tu hivi vitabu inakuwa ni vigumu. Hata huyu mama alivyokuja nyumbani kwangu jana, nikasema Mungu, umepatana nini na Mungu? Umepatana nini? Mungu aliwakumbuka wana wa Israeli, atakukumbuka na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. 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 Kama aliwakumbuka wana wa Israeli miaka 400, wewe miaka 2, mwaka mmoja, teso la wiki, atakukumbuka na wewe. Haleluya. Kila siku, kila saa, imba pamoja nami. Kila siku, kila siku, kila saa, kila siku, kila siku, kila saa, kila siku, kila siku, kila siku, kila saa, kila saa. Weka mkono wako kifuani, sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa upendo wako na huruma yako. Hivi nilivyo ni neema tu, hivi nilivyo ni huruma yako. Umenipa neema na kibali cha kuingia mwaka huu wa 2024. Umenipa neema, umenipa kibali cha kumaliza mwezi wa kwanza. Umenipa kibali, umenipa neema ya kuingia mwezi wa pili. Ee Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe mahali popote nilipokaa kwa udhaifu, kwa unyonge, mahali popote nilipoweka mashaka kwenye maisha yangu, kwenye imani yangu, maana imeandikwa katika Ibrania sura ya 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kukupendeza wewe. Ee Bwana, asubuhi ya leo ninasogea tena kwenye madhabahu yako, ninaomba unisamehe mambo yoyote yaliyosababisha madhabahu yako Ikavunjika ndani yangu. Mambo yoyote yaliyosababisha madhabahu yako ikavunjika kwenye familia yangu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana unisamehe. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema kwa damu ya Yesu, nikiomba upatanisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuja kwako, ninaomba Bwana unikubali mimi na nyumba yangu na watoto wangu na sadaka zote nilizozitoa kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu. Mambo yoyote yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho dhidi yangu, agenda zozote za uharibifu zilizopangwa dhidi yangu, wanitende kwa akili ili niharibikiwe, watoto wangu waharibikiwe, mambo yangu yaharibike. Ee Bwana, asubuhi ya leo niko mbele zako kwenye madhabahu hii, ninaomba Bwana unikumbuke, ninaomba Bwana unikumbuke, ninaomba Bwana unikumbuke. Imeandikwa katika Ayubu sura ya 5 mstari wa 12, mashauri yao walioyapanga hayatakaa, na mimi kwa jina la Yesu ninabatilisha mashauri yote waliopanga juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Ayubu sura ya 9 ya kwamba wewe Bwana utanionekania na utanishika, na imeandikwa ya kwamba utaniokoa na mkono wa mtu mbaya. Katika Yeremia sura ya 15 mstari wa 21, utaniokoa na mkono wa mtu mbaya. Ee Bwana, asubuhi ya leo ninaomba mkono wowote wa mtu mbaya unaofuatilia maisha yangu uniokoe sawa sawa na neno lako, unitoe kwenye mateso, unitoe kwenye vifungo, unitoe kwenye masumbufu, unitoe kwenye mahangaiko, unitoe kwenye magonjwa, unitoe kwenye maangamizi. Umesema umelituma neno lako ili linitoe kwenye maangamizi. Mateso yoyote yaliyokaa kwenye maisha yangu, roho zozote za mateso zilizokaa kwenye maisha yangu, leo ninaomba Bwana unitoe, unitoe kama vile ulivyokumbuka taifa la Israeli ukawatoa kwenye mateso, na mimi leo ninaomba unitoe kwenye mateso, unitoe kwenye mateso. Imeandikwa katika Ayubu, nitakuokoa na mateso 6, hata kama yako zaidi ya 6, umeahidi utaniokoa na mateso yote. Ee Bwana, asubuhi ya leo katika madhabahu hii ninaomba unikumbuke, unitoe kwenye mateso. Watoto wangu uwatoe kwenye mateso, ndoa yangu uitoe kwenye mateso, familia yangu uitoe kwenye mateso.